Те эксперты западные, про которых вы сказали, так.
Urusi imetaja masharti ya mazungumzo na Ukraine. Urusi imesema mikataba yoyote ya nchi mbili itabidi kutiwa saini na mamlaka halali ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Moscow iko tayari kufanya kwanza mazungumzo na Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, imradi tu ataidhinishwa kupitia uchaguzi mwingine wa urais. Kwa maana hiyo, Urusi inataka kufanyika uchaguzi kwa urais kwanza nchini Ukraine, ndipo mazungumzo yafanyike baina yao na taifa hilo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema akizungumzia katika mkutano wake wa kila mwaka wa mwisho wa mwaka na waandishi wa habari siku ya leo Alhamisi ya Disemba 19. Putin amesisitiza kuwa mikataba yoyote ya baadaye kati ya Urusi na Ukraine italazimika kutiwa saini na mamlaka halali huko Kiev, ambayo kwa sasa inamaanisha bunge la Ukraine, Rada. Kulingana na rais huyo Putin, aidha ameeleza kuwa chini ya katiba ya Ukraine hakuna utaratibu wa kuongeza muda wa urais wakati wa sheria ya kijeshi, na kwamba ni Rada pekee yenye mamlaka ya kuongeza muda wake bila kufanya uchaguzi wakati wa vita. Alibainisha kuwa kwa kuzingatia kwa kuwa rais wa Ukraine ana jukumu la kuteua kuwa wizara, huduma za usalama na vyombo vingine vya kikanda na vya kiserikali. Ukweli ni kwamba muhula wa Volodymyr Zelensky umeisha mapema mwaka huu, na ina maana kwamba wakuu wote wa mashirika haya si halali. Walakini Putin alisema kuwa Moscow bado iko wazi kwa mazungumzo na Kiev bila masharti yoyote isipokuwa tu yale ambayo tayari yalishakubaliwa huko Istanbul mwaka 2022, ambapo yalizingatia hali ya kutofungamana kwa upande wote na kwa Ukraine na vile vile vizuizi fulani vya kupeleka silaha katika nchi ya Ukraine. Pia alibainisha mazungumzo kama hayo yatalazimika kuheshimu hali halisi ambayo imeendelea tangu wakati huo. Urusi itakuwa tayari kufanya mazungumzo na rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump. Hata hivyo, Putin amesema mradi atapata uhalali kupitia kura ya umma. Moscow itafanya mazungumzo na mtu yoyote, hata Zelensky. Sasa ikiwa Ukraine inataka kweli amani, lazima ifanye hivyo kwa kuandaa ndani ya nchi watakavyo, lakini tunaweza tu kusaini makubaliano na wale ambao ni halali na wale tu ambao ni halali kabisa kwa sasa ni Rada na mwenyekiti wa Rada, kwa maana bunge la nchi ya Ukraine. Mwezi uliopita Putin alikariri kwa kusema kuwa uongozi wa Ukraine hauna haki ya kisheria kutoa amri kwa jeshi ama kulazimisha watu kufa, akisema kuwa mamlaka ya sasa ya Kiev imenyakua mamlaka kwa kukwepa uchaguzi. Uchaguzi wa bunge nchini Ukraine ulipangwa kufanyika Oktoba mwaka 2023 na Machi mwaka 2024. Uliahirishwa kwa amri ya Zelensky ambaye alisema kuwa hakuna uchaguzi utakaofanyika huku sheria ya kijeshi ikiendelea kutumika. Muda wa urais wa Zelensky ulimalizika rasmi mwezi Mei, lakini hata hivyo amesalia madarakani kulingana na kura ya maoni ya hivi majuzi iliyofanywa na Jumuiya ya Sosiolojia ya Ukraine. Zelensky angepata asilimia 16 tu ya kura ikiwa uchaguzi ungefanyika leo.